Majira yako yanachunguzwa na shetani zaidi kuliko unavyofikiri wewe. Wakati ambapo umetarajia kupokea kitu, yeye alishajua, na usipokaa standby anakikatia juu kwa juu, anachukua juu kwa juu, anapeleka, anateka vya kwetu, anaiba, anapeleka, anaenda kuwapa watu wake. Sisi tumekosa maarifa. Biblia inasema watu wangu wanaangamia kukosa maarifa. Wakati ambapo wewe unatakiwa kupiga hatua, ndipo wakati shetani anainua changamoto ili usiende, ubaki pale pale. Na wanadamu walivyo wazuri wa kufurahia uharibifu wa watu wengine. Hivi umeshagundua kama watu hawapendi ufanikiwe? Ila ukiwa kwenye shida, meno 32 yote nje, tutamuona alikuwa anajidai, sasa ngoja hivi na hivi. Watu wanafurahia uharibikiwe. Hakuna anayefurahia mafanikio yako. Bahati Bukuku akaimba, alipoingia Yerusalemu walimwita mbarikiwa, alipofika Goligota wakasema asurubiwe. Unapoianza safari wanakutia moyo, unapoonyesha mafanikio vinainuka vikwazo, wala si wote wanaofurahia ukombozi wako mama, wala si wote waliofurahia ukombozi wake Yesu. Kuna wengine watakutia moyo, kuna wengine watakuvunja moyo, kuna wengine walimtia moyo, kuna wengine walimvunja moyo, na wengine wakasema asurubiwe. Huyo ni Yesu mwana wa Mungu asiyekuwa na dhambi. Huyo ni Yesu mwana wa Mungu, wanadamu walimsurubisha. Nasema songa mbele, wewe mtazame Bwana Yesu. Rafiki, songa mbele, usitumaini tumaini lao. Nasema songa mbele, wewe mtazame Bwana Yesu. Kijana, songa mbele. Nikwambie, kwenye kwenda hatuendagi na watu, tunaenda, unaenda wewe kama wewe. Mwana wa Mungu, unaenda wewe kama